DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya mchana.
Imetimia sasa saa 7 kamili Afrika Mashariki, 6 kamili Afrika ya Kati. Hapa Ujerumani ni saa 5 kamili. Hujambo na karibu katika matangazo yetu ya mchana, na kwa niaba ya wale wote utakaowasikia, mimi ni Tatu Karema.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni mimi Josephat Charo, na kwanza ni muktasari wake. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anatarajiwa kufanya ziara Mashariki ya Kati. China yasema imeshtushwa na mashambulizi mawili ya mabomu yaliyowaua watu wapatao 95 nchini Iran. Na Sierra Leone imemfungulia mashtaka rais wa zamani Ernest Bai Koroma kwa uhaini na makosa mengine. Habari kamili. Jerusalem. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anakwenda Mashariki ya Kati. Ziara hiyo inafanyika wakati hofu ikiongezeka kwamba vita vya Israel katika ukanda wa Gaza vitasambaa katika eneo zima kufuatia milipuko ya mabomu nchini Iran na kuuliwa kwa kiongozi wa Hamas nchini Lubnan. Afisa wa Marekani ambaye hakutaka kutambulishwa amethibitisha ziara ya Blinken ambayo ni ya nne Mashariki ya Kati tangu kuanza kwa vita vya Israel dhidi ya kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza. Afisa huyo hakutoa taarifa za kina kuhusu ziara ya Blinken mbali na kusema itajumuisha Israel. Tangazo la ziara ya Blinken imetolewa baada ya watu 95 kuuliwa na wengine zaidi ya 200 kujeruhiwa nchini Iran katika milipuko miwili iliyotokea wakati mmoja karibu na kaburi la jenerali wa jeshi la mapinduzi la Iran aliyeuawa Qasem Soleimani. Iran imenyoshea kidole cha lawama Marekani na Israel kwa shambulizi hilo. Marekani imeyakataa madai hayo yanayopendekeza kuhusika kwa nchi hizo mbili. Beijing. China imesema imeshtushwa sana na mashambulizi mawili ya mabomu yaliyowaua watu wapatao 95 nchini Iran. Milipuko hiyo miwili ilitokea jana Jumatano na imeelezwa na vyombo vya habari vya Iran na mamlaka za kidini kama shambulizi la kigaidi na limezua hofu kwamba mzozo huenda ukatanuka katika eneo la Mashariki ya Kati. Wizara ya mambo ya nje ya China na waziri wake Wang Wenbin amesema serikali ya mjini Beijing inatoa rambirambi zake kwa familia za wahanga na pole kwa majeruhi. Wang aidha amesema China inapinga aina zote za ugaidi, inalaani mashambulizi ya kigaidi na inaziunga mkono kwa dhati jitihada za Iran kudumisha usalama na uthabiti wa taifa. Kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei ameapa kuchukua hatua kali kufuatia shambulizi hilo. Vienna. Mkuu wa shirika la kimataifa la kudhibiti silaha za nyuklia IAEA Rafael Grossi amesema wachunguzi wake walizuiwa wasifike maeneo ya kiwanda cha nyuklia cha Zaporizhia nchini Ukraine kinachokaliwa na Urusi. Grossi amesema wachunguzi katika kiwanda hicho hawajaruhusiwa kuingia katika kumbi mbili kubwa za mtambo wa kwanza na mtambo wa pili na wa sita. Grossi pia amesema hii ni mara ya kwanza kwa wachunguzi kuzuiwa kufika maeneo hayo na timu yake wataendelea kuomba waruhusiwe. Amesema kufikia sasa bado hawajapokea mipango ya matengenezo ya kiwanda hicho kwa mwaka huu wa 2024. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Freetown. Sierra Leone imemfungulia mashtaka rais wa zamani Ernest Bai Koroma kwa uhaini na makosa mengine kwa tuhuma za kuhusika katika kile ambacho mamlaka zimekiita kuwa jaribio la mapinduzi la Novemba 26. Koroma ambaye aliiongoza Sierra Leone kuanzia mwaka 2007 hadi 2018 alikuwa amehojiwa huku maafisa wakisema alikuwa mshukiwa rasmi katika kupanga jaribio hilo la mapinduzi. Taarifa iliyosainiwa na waziri wa habari Chernoi Ba imesema rais huyo wa zamani ameshtakiwa kwa makosa manne yakiwemo uhaini, kuwa na mawazo ya siri ya kufanya mapinduzi pamoja na kuwaficha na kuwahifadhi wahalifu waliokuwa wakitafutwa na vyombo vya usalama.
Watu wengine 12 pia walifunguliwa mashtaka ya uhaini siku ya Jumanne kuhusiana na jaribio hilo la mapinduzi, akiwemo Amadu Koita, mwanajeshi wa zamani na mlinzi wa Koroma. Umoja wa Mataifa, New York. Marekani imelitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lichukue hatua ya haraka dhidi ya waasi wa Houthi nchini Yemen kwa mashambulizi dhidi ya meli katika njia muhimu ya biashara katika bahari ya Shamu. Marekani pia imetoa tahadhari kwa mfadhili wa muda mrefu wa Wahuthi, Iran, kwamba ina chaguo la kufanya kuhusu kuendeleza njama zake za kuwapa msaada waasi hao. Naibu balozi wa Marekani Christopher Louis ameuambia mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba Wahuthi wamefanya mashambulizi zaidi ya 20 tangu Novemba 19 mwaka uliopita. Na licha ya kuwapoteza wapiganaji 10 katika makabiliano na vikosi vya Marekani baada ya kujaribu kuingia meli ya mizigo Jumapili iliyopita bila mafanikio, kundi hilo la waasi lilitangaza Jumatano asubuhi kuwa limeishambulia meli nyingine ya makontena. Mwisho wa habari za ulimwengu.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.